Before proceed. Before proceed. Shenzi. Pumbavu. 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 Kama unaweza niroga na nakula chapati, niroge. I'm ready to die. Niroge. Niroge. Kwani huyu alipika chapati aje huyu pia? Ni bure kabisa. Unaweza pata msichana hapa ambaye amejua kupika chapati vizuri. Vizuri. Mtu anasema mara oh, wacha malaika afungue macho ya watu. Shenzi. Afungue macho ya nani? Huh? Afungue macho ya nani? Kwani huyu malaika anaishi na Senior Dave? Watu waseme nini? Wakunye, watoke kukunya, wakosa kupanguza mtako kama kinyambizi, urudi ukae chini, ujifunike barangeti na bed sheet, utende urudi ukojoe hapo kwa carpet, ukojoe kwa wall, urudi ukojoe kwa choo, urudi upige sijui ukunywe maji, ukunywe, utoke nje, uende ukaroge watu, uende kuzunguka, uzunguke zunguke ili upige matako kama mganga, urudi ufanye nini? Senior Dave atabaki hivyo hivyo. Kama nimesema mwenye Dave, ukiona bifu tume Senior Dave pesa, put your account there. I'll send you that money. I will send you that money. I will send you that money. I will send it. I will send it. Pumbavu. I will send it. I'm ready to send that money to you. Nikuregezee hiyo pesa yako ambayo unaona Dave alikula. Wale wanasema ati Dave anaomba kama kiwete. Hiyo unasema kitu mbaya. Manake hujui one day hata mtoto yako ataomba. Hata mjukuu yako ataomba. Unless otherwise hauna mtoto, ulirogwa na watu wa kwenu. Ulirogwa. Ukijaribu ndoa hivi inagonga kuta. Unachapa maji one day umerudi kwa mwingine. Hao ni wale ndoa yao imesambaratika. Mara ngapi nitaongea na nyinyi hapa? Mimi sitaki mchezo. Don't limit Senior Dave. Don't limit. I don't praise him. Well, I don't. Mimi nimependa kila mtu ambaye anafanya loyalty test, wanasaidia watoto wetu. But hii tabia kulimit someone, hiyo fala lazima tuwache. Hii lazima tuwache. Mnasema naomba. Anaomba. Siomba, hata Biblia imeandika ask and you will be given. Eh? Sasa unataka kusema yule aliandika Biblia ni mjinga? Ask and you will be given. Kama uko kipofu utaki kuomba, utakufa njaa. Shenzi. Utakufa njaa. Omba. Dave, continue. Wameze wembe, wale wamependa tume, wale wapendi wakae na pesa yao. Wakae na pesa yao kama wataki kutuma, wakae na pesa yao. Hakuna haja tubembeleze bwana, kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Si lazima kuje kuomba kwa YouTube. Wengine wanaomba vibaya. Wengine wanaomba vibaya, anaomba hata nini? Ile kitu hata ukienda kutongoza msichana sio wewe umeomba. Mimi nilikuwa natamani unipe tu mjulusi yangu inawasha. Niko na dry spell. Umeomba kwa mwanaume? Kama uombi, mbona unatongoza hadi kubali? Mbona unakubali? Si umeomba, umekubali. Ni nani huyu aombi? Kila mtu anaomba. Hata Yesu aliomba. Wakati Yesu alienda pale kwa mto, yule amepata yule mama kama anachota maji pale. Sasa aliomba yule mama maji. Yule mama akasema siwezi kupea. Yesu akamwambia nataka kukupea maji ya uzima. Sasa wewe unakuja unatusumbua hapa, sijui ile deva aomba deva na kono watu. Amekon nyanya yako. Did he con your mom? I'm not praising Dave, but I'm asking the reality. Did Dave con your mom? Hata kama ana act, I don't care. Hata kama anaomba, I don't care. It's none of my business. Hiyo ni kazi yake. Wacha Dave afanye kazi yake, afanye maendeleo. Wacha kuingililia lifestyle. Naongea na mafans wengine hapa wanaongea vibaya sana. Don't enter into lifestyle of Senior Dave. Unasema sijui mama yake anaishi kwa single room. Inakuhusu nini? Inakuhusu na nini? Eh?
Nitoe nguo nibaki uchi, ama nikunywe maji gunia mbili, ama nivae nini? Nivae nini? Nichukue chapati niweke kwa kichwa, niweke kwa kichwa, eh? Ndio ujue niko serious. Nichukue chapati niweke kwa kichwa, ninguse chini, eh? Hey! Pumbavu! Pumbavu! Eh? Au mnataka nikule unga bandri tatu, bandri tatu bila kuweka kwa maji, nikule tu muunga au nikule tu unga hizo ngano bandri nne. Kwanza kutusumbua hapa ati Dave anaomba. Kwanza kutusumbua. Kila mtu kuna njia yake ya kutengeneza pesa zake. Leave them alone. Leave hao wanafanya loyalty test, usiingie kwa lifestyle yao. Leave them alone, they do their work. Yeah, hakuna mwenye amenilipa. Mwenye wanakula wanasema, "Oh, wewe umelipwa. Dave amekuweka kwa makwapa." Pumbavu. Pumbavu. Dave ameweka kwa makwapa aje? Mimi siwezi wekwa. Mimi naweka watu. Ndio maana nimesema kama kuna venye unaona bifu na sasa sijui ulimpea pesa, I'm ready to refund that money within 12 hours. Sasa kama umejua Dave ulipea Dave pesa na unaona akuregeshe within 12 hours, tap your account. I'll give you that money now. Otherwise, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Kenya iko na deni kwa sababu alienda kuomba. Eh. Ulizaliwa kwa sababu baba yako alienda kuomba mama yako kama anaweza kuwa in relationship. Eh. Wale wako nje wanafanya kazi nje, waliomba ndio wakaenda huko. Huyu mama yako alikuzaa kwa sababu aliomba baba yako hiyo mjulusi yake kama inaweza ungana na hiyo yake wa kuzaa. Sasa wewe unakuja hapa unatuambia nini? Kila mtu anaomba. Bye bye and continue. By the way, sasa kuna mtu amekasirika na mimi. Mimi hata ukasirika na mimi ni kama unafanya kazi bure because me I love everyone. Sichukii mtu, mimi nafanya kazi vizuri, naendelea na mambo yangu. Wenye wanaona bifu na mimi shindwe katika jina la Yesu na ukomee.